Historia ya shule yetu ni shule ambayo ilianza tarehe 13 mwezi Januari mwaka 1964 chini ya uongozi wa Mwalimu Mkuu Dismas S. Nzamba. Tunayo furaha kubwa sana kwa sababu tunajivunia kiongozi mkubwa ambaye ni waziri wa elimu wa sasa ambaye anajulikana kwa jina la Profesa Joyce Ndalichako. Ni miongoni mwa wanafunzi ambao walipita katika shule hii. Kwa hiyo tuna furaha kwa sababu shule hii pia ni shule ambayo kiongozi mkubwa kama huyo alipita. Shule yetu pia na aliikumbuka kwa sababu ilikuwa ina uhaba mkubwa wa madarasa, akatusaidia madarasa 8, akatusaidia pia kukarabati madarasa 2, na kwa sasa hivi shule inang'aa kwa kweli. Uhaba wa madarasa hauko kama ulivyokuwa hapo kabla.
Kwangu mimi najisikia faraja sana kusomea katika shule ya msingi Mwenge kwa sababu amesomewepo Profesa Joyce Ndalichako, na najisikia faraja sana kusomea shule ya msingi Mwenge kwa sababu Profesa Joyce Ndalichako ametuboreshea shule yetu ya msingi Mwenge. Na mimi kama mwanamke natamani sana niweze kusoma, niweze kufikia alipofikia Profesa Joyce Ndalichako. Naahidi kuwa nitasoma kadri ya uwezo wangu niweze kufikia malengo kama Profesa Joyce Ndalichako alivyofikia.
Ninafurahi sana kuona kwamba mwanafunzi niliyemfundisha ni kiongozi katika ngazi ya serikali kitaifa. Najivunia mwanafunzi huyo. Mwanafunzi huyo akiwa shuleni alikuwa ni mwadilifu sana, alilelewa katika maadili ya kidini na aliendelea kuyatumia hata katika mazingira ya shule. Alikuwa ni mtiifu sana kwa walimu, alikuwa ni msikivu akiwa darasani na alikuwa ni kiongozi pale shuleni, alikuwa ni dada mkuu, na kitaaluma pia alikuwa akifanya vizuri sana kwa wasichana, alikuwa akiongoza na hata kwa watoto wa kiume. Alikuwa anapenda sana wanafunzi wenzake na walimu, alikuwa mcheshi, alikuwa anapenda sana michezo, alijishirikisha katika mambo mengi ya kijamii na kuwaongoza wanafunzi wenzake katika shughuli mbalimbali zilizokuwa zikifanyika hapo shuleni.
Tunao furaha kubwa sana kumpongeza Profesa Joyce Ndalichako kwa ushindi mkubwa wa kishindo aliyoupata. Ilikuwa ni matarajio yetu makubwa sana. Kwa hiyo tuna imani kwamba kutokana na ushindi huu ataendelea kufanya mambo makubwa sana, kwa sababu kabla ya hapo alionyesha dalili za kufanya mambo mazuri, na tunaamini kwamba atafanya mambo mazuri zaidi na zaidi.
Atatuinua kijamii, kiuchumi, kielimu na katika mambo mbalimbali, kwa sababu yeye hana ubaguzi. Ni mtu ambaye ni mtu wa watu, mwenye upendo, mwenye maono ya mbele zaidi, anaona mbali na anapenda sana kuendeleza jamii.
Tunategemea kabisa ndani ya miaka hii 5 mingine inayokuja huyu mama atafanya mambo makubwa makubwa zaidi na zaidi, nasi tunampa ushirikiano, tunampenda kwa sababu ni mama mchapakazi, mama asiyejivuna, mama mwenye uwezo wa kufanya kazi.
Nina imani kwamba ndani ya miaka 5 atafanya kazi zaidi zaidi alivyofanya katika kazi yake ya waziri.
Tunampongeza kwa ushindi wake, ili aende huko achape kazi, atukumbuke na sisi.